Karibu katika kipindi cha Yesu Hai. Ni tumaini letu ya kwamba Mungu amekutunza salama katika weekend yote na tunakutana pamoja tena hivi Jumatatu hii. Katika vipindi hivi Mungu anakupa nafasi ya kusogea karibu na yeye na kuikuza imani yako. Na tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza shukrani. Katika somo hili tunaifinyanga mioyo yetu kwa neno la Kristo ili tupate kumshukuru yeye kwa mwaka huu tuliopewa na kuutamkia mema mwaka ujao tutakaopokea kwa shukrani pia. Na wiki hii tutaweka mkazo katika hoja hii. Tutajenga hoja juu ya umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa watu aliyokupa wakusaidia kufanikisha mambo. Unafanya biashara, kuna watu ambao wamekuwa msaada mkubwa kwako. Nyumbani kwenye familia, kuna watu wamekuwa msaada mkubwa kwako. Mke wako, mume wako. Mwaka huu amekutendea matendo mema, amekuachilia baraka, amekuwa sababu ya wewe kuvaa vizuri, amekuwa sababu ya wewe kula, amekuwa sababu ya wewe kutoka ukionekana nadhifu. Angalia matendo madogo madogo watoto wamekutendea mwaka mzima, wamekuwa kutumia fedha kwa ajili ya chakula. Kuna umuhimu wa kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kukupa watu wa namna hiyo, kwa ajili ya kufungua mlango wewe kukutana na watu wa namna hiyo. Kuna watu wamechangia huduma ulionayo. Kuna watu wamekusaidia kufanikisha mambo. Kanisani hapo una jukumu la kutunza kanisa kama mtumishi, wamekusaidia kufanikisha mambo kwa kutoa fedha zao. Sasa kuna umuhimu mkubwa wa kumwambia Mungu asante kwa ajili ya hao watu waliokuwekea. Nyumbani hapo mume wako ameleta chakula mwaka mzima, yuko nyumbani mwaka mzima, wakati wengine wanalia, wanaumia, wameachwa, lakini wewe wa kwako Mungu amemweka karibu nawe. Kuna haja ya kumwambia Mungu asante kwa haya matendo uliyoyatenda. Mke wako huamka mapema kufanya usafi wa nyumba, kila ukirudi umekuta nyumba safi, nguo zako safi, unakwenda kazini ukiwa na uhuru. Hata kama kuna kasoro ndogo zipo, lakini kuna matendo mengi makubwa mema ambayo yametendeka na Mungu amewaleta hawa watu kwa makusudi kwenye maisha ili watusaidie kufanikisha mambo. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Na kabla hatujasoma aya ya Biblia kutoka katika Waefeso sura ya kwanza aya ya 15 na ya 16, basi tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa. Wiki hii imekuwa njema na ya baraka. Neema yako imesimama pamoja nasi. Tunaitamkia wema, tunaitamkia fadhili. Tunaachilia nguvu yako itangulie mbele yetu katika siku zote za wiki. Msaidie ndugu huyu akafanikishe mambo. Msaidie ndugu huyu akainue mambo mema, mapya na mazuri. Msaidie katika kila eneo la maisha yake Bwana, neema yako isipunguke. Na tunapoendelea na masomo haya, utuumbie moyo wa shukrani ndani yetu. Tarehe 1 tutaanza maombi yetu kukushukuru wewe. Mungu, tunaomba utupokee, uipokee shukrani yetu. Amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba nitakusomea kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Efeso sura ile ya kwanza aya ya 15 hadi ya 16. Tunaangalia umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu waliokupa kwenye maisha yako. Tunaandikiwa maneno haya, nasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Paulo anazungumza na Waefeso. Kuna mambo mema ameyaona kwa Waefeso. Mungu amewainua Waefeso kuwa watu wa imani katika Bwana Yesu, lakini wameridhihirisha pendo kwa watakatifu wote. Kwa hiyo anapowaandikia anasema, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe kwenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu kwa ajili ya timu kazi aliyokupa. Amekupa watu wanakusaidia kutengeneza muunganiko mzuri wa maisha, wanakusaidia kuconnect dots. Unaweza kuuza kwa sababu Mungu ameleta hao watu.
Ndio wanaosababisha kutangaza bidhaa ulizonazo. Yawezekana ni wafanyakazi, yawezekana ni madalali ambao unao, kila wakienda huku na kule wanakupigia debe vizuri, wanakusemea vizuri, unapata tenda, wanasimama pamoja nawe katika hali zote. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya hawa watu. Kwenye nyumba yako, watoto wako wamekuwa waaminifu mwaka huu wote, wametembea pamoja na wewe kwa furaha, hakuna mahali mmeachana, mnaishi vizuri pamoja nyumbani. Na hata kama dosari zipo ni ndogo za hapa na pale za kurekebishana, lakini mko pamoja. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya hawa watu ulionipa. Mahali ulipokuwa unaumwa wakasogea karibu kukusaidia. Mwambie Mungu asante kwa watu hawa ulionipa. Mungu amewaweka ili kukufanya wewe uwe imara. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya watu hawa. Tutakapokwenda kwa shukrani, mshukuru Mungu. Wakati unaendelea kuandika kama nilivyokusihi wiki iliyopita, hakikisha ya kwamba kama kuna mtu ameweka alama kwenye maisha yako kukusaidia kufanikisha mambo, mwandike jina lake, ili unapokwenda kushukuru umshukuru Mungu kikamilifu kwa matendo aliyokutendea. Kuna watu wengi wengi wengi, ukianza kuhesabu tangu Januari, wamekusaidia kufanikisha mambo katika kila eneo. Kwa hiyo hakikisha unamshukuru Mungu kwa ajili yao. Paulo yeye anashukuru kwa ajili ya Waefeso kwa sababu ya matendo mema yaliyoonekana, kwa sababu ya upendo waliokuwa nao. Nawe kuna watu wamekupenda, kuna watu wamekutendea wema, kuna watu wamekufadhili kwa fedha na mali zao. Mwambie Mungu asante kwa ajili yao. Mwambie Mungu asante kwa neema kubwa ambayo amefunika kwenye maisha yako. Amekutendea wewe wema, amewaweka wao kuwa kama vazi la kuficha aibu yako, ya kustiri udhaifu wako, ya kukuinua mahali ambapo pengine ungeanguka au kukwama. Mtukuze Mungu kwa moyo wako. Mtukuze Mungu kwa ajili yao. Mungu amekuletea wao ili wafanyike pambo kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unatenga muda wa kukumbuka watu uliosafiri nao mwaka huu, ambao Mungu amewaleta kwako. Wamekuombea, wamekusaidia kufanikisha mambo, wamekuvisha, wamekusaidia kula chakula. Kama wewe ni mtoto, wazazi unao, wamekutunza mwaka mzima. Mshukuru Mungu kwa ajili yao. Yawezekana si wazazi wako wa kukuzaa, pengine ni yatima, lakini umepokelewa kwenye mikono ya watu, unatunzwa katika hiyo mikono, unaweza kula, unaweza kuvaa, unaweza kwenda shule. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hao. Litukuze jina lake na ulihimidi jina lake kwa ajili yao. Na kuombea neema katika wiki hii, na baraka ya Bwana isimame pamoja nawe. Unapotoka kwenda kufanya kazi zako, fungua moyo wako, fanya kwa ujasiri. Mungu anasimama nawe na utafanikiwa. Barikiwe sana.